DGM anaanza ibada sasa hivi. Jiandae kwa ajili ya kufunguliwa, jiandae kwa ajili ya kupokea mambo makubwa. Siku ya leo itakuwa ni siku ya muujiza wako. Siku ya leo ni siku ambayo historia ya maisha yako inaenda kubadilika.
Amen.
Kaa tayari kwa ajili ya kupokea. Andaa notebook yako, andaa kalamu yako, andaa Biblia karibu, ili uweze kumsikia mtumishi wa Mungu, uweze kumsikia Mungu akisema na maisha yako.
Amen.
Haleluya. Vile vile unaweza ukamwalika jirani yako, ukamwalika rafiki yako, ukamwambia Prophet Bruno yuko live.
Amen.
Mkaribishe mwenzio, akifunguliwa utakuwa umebarikiwa sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunakukaribisha kwenye ibada ya leo. Prophet DGM anahitaji kuzungumza na wewe. Mungu anahitaji kuzungumza na wewe kupitia mtumishi wake. Jiandae kufunguliwa, andaa moyo wako kwa ajili ya kufunguliwa, andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea mambo makubwa, andaa moyo wako kwa ajili ya kuinuka, kwa ajili ya kupiga hatua tena. Mwite na rafiki yako, mwambie Prophet DGM yuko live. Mwambie akae tayari, akae karibu na notebook yake, akae karibu na daftari, akae karibu na Biblia. Haleluya, haleluya. Kumbuka mtumishi wa Mungu jana alikuwa anatufundisha somo linalohusiana na nguvu itendayo kazi ndani ya mtu. Kwako wewe uliyekuwepo jana, leo ni mwendelezo. Jana uliweza kumsikia Mungu alivyokuwa anatugusa. Tuliweza kupewa siri za ufalme juu ya nguvu. Akaelezea jinsi nguvu iliyoko ndani yako inavyoweza ikafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba nguvu hii ipo ya aina mbili, kuna nguvu ya giza na nguvu ya nuru. Haleluya.
Amen.
Na prophet ameshafika. Prophet ameshafika tayari. Kaa tayari kwa ajili ya kupokea. Kaa tayari kwa ajili ya kupokea. Leo hautabaki kama ulivyo. Leo ni siku ya kubadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Leo ni siku ambayo utaenda kupokea, utaenda kumsikia Mungu akisema na tatizo lako. Mungu ataenda kusema na wewe moja kwa moja.
Amen.
Ile haja ya moyo wako ambayo ulisubiria siku nyingi kutoka kwa Mungu, leo ni siku ambayo Mungu anaenda kukupa solution. Haleluya. Karibu baba yetu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Basi tukamwombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya jioni hii. Asante kwa ajili ya ukuu wako Mungu wa mbinguni. Asante kwa ajili ya wema wako kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya nguvu zako Bwana. Asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye anayekwenda kunisikiliza. Asante kwa ajili ya mtazamaji anayenitazama. Asante kwa ajili ya atakaye share. Asante kwa ajili ya baraka. Asante kwa ajili ya miujiza. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kuamini, amen.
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 Yes. La roko shatarabayete lebos. God is about to do something.
Amen.
Everybody, wherever you are, you are welcome. My name is Prophet Bruno, aka DGM.
Amen.
Share this broadcast wherever you are.
Either in this country, wherever you can share.
Amen.
And my God, you do miracles in your life.
Amen.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus. Glory to Jesus.
Amen.
Vizuri sana. Hallelujah, hallelujah. Unaweza ukashare kwa ndugu jamaa na marafiki. Unaweza ukashare kwa wingi. Unaweza ukashare. Unaweza ukashare uwezavyo kushare. Mungu anakwenda kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Ninaamini Mungu anakwenda kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo wewe share uwezavyo kushare, na Mungu anakwenda kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako sana sana leo.
Amen.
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 Vizuri sana. Vizuri. God bless you, John. God bless you, Safiela. God bless you. God bless you. God bless you. Endelea kushare. Endelea kushare hii live na utakwenda kubarikiwa. Endelea kushare hii live na utakwenda kubarikiwa. Endelea kushare, endelea kushare. Endelea kushare. Endelea kushare kwa wingi. Endelea kushare kwa wingi. Endelea kushare. Endelea kushare, endelea kushare kwa wingi uwezavyo kushare. Endelea kushare, endelea kushare. Tell them Prophet Bruno yuko hewani. Waambie, waambie, waambie. Waambie Prophet Bruno yuko hewani. Bwana anakwenda kufanya jambo. Yes, Lord. Hapana rafiki kama Yesu, yupweke, yupweke. Hapana rafiki kama Yesu, yupweke, yupweke. Yesu ajua shida zetu, apeweza kutuokoa. Hapana rafiki kama Yesu, yupweke, yupweke. Haleluya. Vizuri sana, vizuri sana. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Yes. Unaweza ukashare, unaweza ukashare hii broadcast, unaweza ukashare kwa wingi kama uwezavyo kushare na kuambia watu Prophet Bruno yuko hewani saa hizi. Yes, share. You can share as you can, somebody, wherever you are, you can share. Yes. Yes, yes. Mm-hmm. Good. You can share. You can share.
And you can type amen if we are together. You can type amen if we are together. Yes. Kama unataka nianze kwa ajili yako useme nianze. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Jana tulikuwa tumeongea jambo fulani kwa habari ya nguvu.
Yes.
Sijui kama nyinyi mlielewa.
Yes.
Ehe, na leo naendelea nalo.
Amen.
Amen.
Wiki nzima inaendelea
Amen.
Amen.
kwa habari ya nguvu itendayo kazi.
Amen.
Amen.
Nguvu itendayo
Kazi.
Kazi.
kazi. Ehe, leo tumeendelea.
Amen.
Ehe, nilikuwa natamani tushare sasa kwa pamoja nyinyi nguvu itendayo kazi.
Amen.
Nini maana ya nguvu itendayo kazi? Kwa haraka, nini maana ya nguvu itendayo kazi?
Nguvu itendayo kazi ni uwezo au mamlaka inayotenda kazi kinyume chako au upande wako. Kwa hiyo nguvu inaweza kukuinua, nguvu inaweza kukushusha.
Yes. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaendelea na nguvu itendayo kazi. Kama ambavyo nimeanza somo hili na nitaendelea nalo. Mungu akitaka kumsaidia mtu ulituma neno.
Amen.
Ulituma nini?
Neno.
Na watu wengi wanafikiri kulituma neno sio neno tu la kwenye Biblia. Hapana. Mungu anaweza akaachia ufunuo kwa watumishi wake na ukashangaa hilo neno ambalo la ufunuo ni kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa ajili ya kuinua watu, kwa ajili ya kuwafanya watu wapige hatua. Sasa mara nyingi watu wengi hawajui. Mara nyingi watu wengi hawajui kwamba kuna neno ambalo linaweza likawa linatembea na wewe, likawa linatembea na wewe, likawa linatembea na wewe siku zote za maisha yako, neno ambalo Mungu amelituma kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Na unatakiwa ujue haya ni majira gani haya ya kujiliwa haya, kwamba Mungu anaweza akalituma neno na hilo neno likawa mafanikio kwenye maisha yako.
Amen.
Yes, nazungumza kwa habari ya nguvu itendayo kazi. Nguvu itendayo kazi. Nguvu itendayo kazi kinyume cha mtu, ama nguvu itendayo kazi upande wa mtu. Nguvu itendayo kazi kinyume cha mtu, ama nguvu itendayo kazi upande wa mtu.
Amen.
Kama ambavyo nimesema kwamba nguvu ni uwezo na mamlaka kuweza kumkwamisha, inaweza kumkwamisha mtu ama kufanya mtu asikwame. Kuna nguvu inayoweza kukwamisha maisha ya mtu, na kwa nguvu itendayo kazi, naposema nguvu itendayo kazi, kuna nguvu ya Mungu inaweza kutenda kazi kwenye maisha yako, ama kuna nguvu nzuri ambayo inaweza ikatenda kazi kwenye maisha yako na inaweza ikafanya mambo kwenda, na kuna nguvu nyingine inaweza ikafanya mambo yasiende ama kukwamisha mambo.
Amen. Amen.
Kwa ukiona kuna mtu amekwama mahali, maana yake kuna nguvu iliyomkwamisha. Na kuna mtu ukiona kuna mtu ameendelea mahali, maana yake kuna nguvu iliyomwezesha kuendelea.
Amen.
Kwa hiyo nguvu ni uwezesho.
Amen.
Nguvu ni uwezesho unamfanya mtu, unamwezesha mtu mambo yake yaende. Tuko pamoja eh?
Amen.
Mambo yake yaende kama alivyopanga, ama maisha yake yaende kama yalivyopangwa. Kwa hiyo ukikosa uwezesho, kuna nguvu nyingine sasa inaweza ikawa kinyume sasa. Nguvu ambayo iko kinyume, kazi yake ni kukwamisha mambo yasiende kwenye maisha ya mtu na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nguvu itendayo kazi. Tuendelee.
Amen.
Tunataka tuendelee.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anaweza akabisha au anaweza akakataa. Kwenye maisha yako kuna nguvu ambayo inatenda kazi, aidha kinyume chako, aidha upande wako. Lazima aidha kinyume chako ama upande wako, aidha kinyume chako, aidha upande wako.
Yes. Amen.
Tuko pamoja eh?
Amen.
Aidha kinyume chako, aidha upande wako. Huwezi kukataa. Ukinibishia nitakwambia mambo yanaenda kwenye maisha yako. Kama hayaendi, kuna kitu gani kina kitu gani kinafanya mambo yasiende? Umenisikia?
Amen.
Kwa hiyo ukiona mambo ya mtu hayaendi, ama ukiona mambo ya mtu hayaendi vizuri, maana yake kuna nguvu inayokwamisha.
Amen.
Kuna nguvu inayofanya nini?
Inayokwamisha.
Inayokwamisha. Na ukiona kuna mambo ya mtu yanaenda mahali, maana yake kuna nguvu inayofanya mambo kwenda, inayowezesha mambo kwenda.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna nguvu ya kukwamisha mambo yasiende kwenye maisha ya mtu, na kuna nguvu ya kufanya mambo yaende.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja eh?
Amen.
We are going. Embe tuendelee. Tusome kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20.
Amen. Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo
Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tufanya nini? Tuyaombayo au tuyawazayo,
au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Amen. Amen.
Kuna nguvu inayotenda kazi ndani ya mtu na kuna nguvu inayotenda kazi nje ya mtu.
Amen.
Zote ni nguvu, lakini kuna nguvu ndani ya mtu na kuna nguvu nje ya mtu.
Amen.
Kwa hiyo nguvu itendayo kazi ndani ya mtu inaweza ikakusaidia.
Amen.
Kazi yake hii nguvu, anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Maana yake hii nguvu yani ina uwezo wa kufanya mambo ya ajabu, unanielewa?
Amen.
Kuliko yote tunayoyaomba na tunayoyawaza. Iko beyond ya tuyaombayo, iko beyond na tunayoyawaza. Kwa hiyo this power is not a normal power.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo I feel in my heart kwamba kama una mgonjwa, kama kuna mtu anaumwa chochote, kama kuna mtu anaumwa chochote, yes, mwambie aniangalie live.
Amen.
Nitakwenda kuombea watu wenye shida wanaoumwa.
Amen.
Ehe, kuna namba iko hapo. Kuna namba iko hapo. Unaweza ukanipigia na nikakuombea. Yeah, kwa hiyo piga namba ambayo iko hapo kwenye the way to give na jinsi ya kutoa sadaka. Alafu kuna hizo namba moja wapo unaweza ukaitumia moja wapo kwenye ya Tigo ukapiga na nikakuombea kabisa na Bwana akatenda jambo. Kwa hiyo leo kuna upako. There is power of healing.
Amen.
Yes, mtu anayeumwa chochote mwambie mtu aapie, mtu atokee anayeumwa chochote hapo, Mungu anakwenda kumponya.
Amen.
Hebu tusome Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kuanzia mstari wa 18. Na utaniwekea Biblia zote za lugha zote. Hallelujah. God is good. God is good. God is good.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Ungetumia maiki.
Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo.
Kama kuna nguvu za kupata utajiri, Kuna nguvu za kumfanya mtu akose.
Amen.
Tunaelewana eh?
Amen.
Kuna nguvu za kumfanya mtu akose utajiri.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna umekosa utajiri, maana yake kuna nguvu.
Amen.
Utajiri ni nguvu na umasikini ni nguvu.
Amen.
Kwa hiyo kuna nguvu za kumfanya mtu awe masikini. Kuna mtu anaelewa? Na kuna nguvu za kumfanya mtu awe nini?
Oh yes.
Tajiri. Awe tajiri.
Amen.
Tuko pamoja eh?
Amen.
Kwa hiyo ndugu, unahitaji nguvu duniani humu. Dunia hii inaongozwa na watu wenye nguvu.
Amen.
Inaongozwa na watu nini?
Wenye nguvu.
Watu wenye nguvu. Kwenye maeneo mbalimbali. Kuna watu wenye nguvu kisiasa. Siasa bila nguvu hakuna mtu atakaye kuelewa. Kinachomtofautisha mwanasiasa mmoja na mwanasiasa mwingine ni aina ya nguvu walizonazo. Tuko pamoja? Aina ya nguvu kwa zina. Kwa hiyo wanasiasa wanasaidiana nguvu.
Amen.
Kuna mwanasiasa mwingine akiongea, ushawishi wake, maneno yake yanatoka na nguvu ya ushawishi.
Amen.
Watu wanamuelewa. Kwa hiyo ili mwanasiasa aeleweke na watu, kwa inategemea ni nguvu gani ambayo anatumia.
Amen. Amen.
Kuna mtu anaelewa eh? Kwa hiyo kuna mwanasiasa mwingine anaweza akaongea pointi za kufaa kabisa za kutosha, lakini akawa haeleweki, akawa asomeki.
Amen. Amen.
Kwa hiyo cha kukufanya wewe mwanasiasa nguvu. Kwa hiyo duniani humu kuna watu inaongozwa na watu wenye nguvu.
Amen.
Nguvu ya kisiasa. Nguvu ya nini? Nguvu ya uchumi.
Amen.
Nguvu ya fedha.
Amen.
Nguvu ya kiroho.
Amen.
Tuko pamoja eh?
Amen.
Watu wana nguvu kibiashara. Kuna watu wenye nguvu kielimu. Kwa kila mahali unahitaji nguvu.
Amen.
Unahitaji nguvu ya uwezesho.
Amen.
Ikikosekana hiyo nguvu ya uwezesho ya kukuwezesha wewe kwenye mambo yako, unanisikia?
Amen.
Ikikosekana hiyo nguvu, kuna nguvu nyingine itakayofanya kazi kinyume chako. Kwa hiyo kwenye maisha haya ni nguvu inapigana na nguvu.
Amen.
Nguvu inapigana na nini?
Na nguvu.
Na nguvu. Nguvu inapigana na nguvu. Ndio maana nimekuambia kwa watu waombaji, watu wanaoomba wathubutu kusema kwamba mimi napigana na shetani. Huwezi kupigana na shetani ukashinda. Shetani hamuogopi mtu anayeomba. Shetani anamuogopa mtu mwenye nguvu.
Amen.
Eh?
Amen.
Yes. Toka mbinguni Bwana atawapiga kwa radi, bali atailinda miguu ya watakatifu wake, maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
Amen.
Ashindane na Bwana atapondwa kabisa. Na and you know, Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nini?
Mwenye nguvu.
Mwenye nguvu. Hebu tufungulie Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya, haleluya. Kama unanipata sema nakupata prophet. Na leo kama kuna mtu hapo, kama kuna mtu yuko anaumwa, leo nakwenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Naenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa na Mungu atakwenda kuwapatia afya. Yes, yes. Good.
Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa. Lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa utukufu. Karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara.
Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyofingirishwa katika damu hayakuwa tayari kuteketezwa, hayakuwa kuni na kutiwa motoni. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Haleluya. Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Mungu mwenye nguvu.
Nguvu.
Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Baba wa milele, mfalme wa amani.
Amen.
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 You know, Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu mwenye Mungu mwenye nguvu.
Nguvu.
Kama unanipata sema nakupata prophet.
Nakupata prophet.
Yes, kama unanipata andika hapo nakupata prophet. Yes, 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 yes. Kama unanipata sema unanipata prophet. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Zaburi 68. Zaburi 68 kuanzia mstari wa 35. Zaburi 68 mstari wa 35 inasemaje?
Mungu ni mwenye kutisha kutoka patakatifu pako, ndiye Mungu wa Israeli. Yeye huwapa watu wake nguvu na uwezo.
Yeye huwapa watu wake nguvu na uwezo.
Uwezo.
Sasa kuna mtu alikuwa anajiuliza hizo nguvu utapata wapi?
Oh yes.
Nguvu zinatoka kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja. Kuna nguvu za kutoka kwa shetani na kuna nguvu za kutoka kwa nani?
Amen. Oh yes. Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Sasa Biblia inasema Mungu ni mwenye kutisha kutoka patakatifu pako, ndiye Mungu wa Israeli, yeye huwapa watu wake nguvu na uwezo.
Oh yes. Amen.
Na aimidiwe Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nguvu, Mungu yeye anasema huwapa watu wake. Huwapa watu wake nguvu na uwezo.
Uwezo.
Huwapa watu wake uwezo. Kwa na nini? Na uwezo.
Na uwezo.
Kwa hiyo nguvu zina wake nguvu na uwezo. Kwa hiyo kuna nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu na kuna nguvu za kishetani kwenye maisha ya mtu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 71 mstari wa 18. Zaburi 71 mstari wa 18.
Amen. Na hata nikiwa ni mzee mwenye Mungu, hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Amen.
Anasema na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi, e Mungu usiniache, hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako,
Amen.
na kila atakayekuja uweza wako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umeona hicho kitu? Kwa hiyo tunapozungumzia nguvu itendayo kazi, nguvu zipo, nguvu zipo. Haleluya. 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 Ufunuo sura ya 18 mstari wa 8.
Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja.
Kwa sababu hiyo,
Mapigo yake yatakuja katika siku moja.
mapigo yake yatakuja katika siku moja.
Mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto.
Mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto.
Kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu.
Yaani kwa maneno mengine, ukiwa na nguvu, in other way, ukiwa na nguvu una uwezo wa kutoa hukumu.
Amen.
Unaweza kumwambia huyu nyanyuka, akanyanyuka. Unaweza kumwambia ushuka, akashuka. Unaweza kumwambia utembea, akatembea. Unaweza kumwambia huyu acha, akaacha.
Amen.
Sisi tunaelewana? Hebu nisikilize kwa makini eh? Kuna nguvu itendayo kazi. Tuko pamoja eh? Kuna kazi. Kuna kazi. Kuna mtu ananielewa eh? Inayotokana na nguvu. Yaani kuna kazi ukiiona, hii unajua hii kazi inatokana na nguvu fulani. Kuna mtu anaelewa eh? Maandiko yanasema mwana wa Mungu, mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Duniani hapa kuna kazi za Ibilisi, afu kuna kazi za Mungu. Lakini mwana wa Adamu alimedhihirishwa ili azivunje kazi. In other way, Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu ya kuzivunja vunja kazi za Ibilisi.
Amen.
Kuna mtu ananielewa eh?
Amen.
Kuna mtu anaelewa eh? Kwa hiyo mahali penye nguvu zinaonekana kazi.
Amen.
Tuko pamoja eh? Mahali penye nguvu ya Mungu zinaonekana kazi za Mungu, na mahali penye nguvu ya shetani zinaonekana kazi za nani? Kazi za shetani. Kazi ya nguvu ya Mungu ni kuvunja vunja kazi za Ibilisi.
Amen.
Tuko pamoja eh? Kazi za Ibilisi. Kuna kazi za Ibilisi kwenye maisha ya watu. Kazi ya nguvu za shetani ni kudhihirisha kazi za nani? Za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuambia hivi, kuomba sio tatizo. Kuomba sio tatizo. Tunaelewana eh? Kuomba sio tatizo. Kuomba sio tatizo. Ila unaomba ukiwa na nguvu. Kuna maombi mtu anayeomba akiwa na nguvu, na kuna maombi mtu anayeomba akiwa hana nguvu. Kwa hiyo kuna tofauti ya maombi anayeomba akiwa na nguvu mtu na maombi anayeomba mtu akiwa hana nguvu. Ni vitu viwili tofauti. Kwa mtu mwenye nguvu, maombi yake akiomba, matokeo lazima uyaone.
Amen.
Kwa nini mtu anasema nimeomba sana, nimeomba sana? Mwingine amezurura kwa watumishi wa Mungu sana, akifikiri kwamba watumishi wa Mungu ndio ambao ni sababu ya yeye kutokupokea. Hawana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza, ili nguvu itende kazi, lazima uitambue nguvu.
Amen.
Watumishi wa Mungu popote pale walipo, naweza nikawaita ni nguvu ya Mungu mahali walipo.
Amen.
Ni nguvu ya Mungu kwenye nchi waliopo. Ni nguvu ya Mungu kwenye mkoa ama wilaya waliopo.
Amen.
Ni nguvu ya Mungu kwenye bara walilopo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtumishi wa Mungu nguvu zake zinaathiri labda kijiji. Kuna mtu ananielewa eh?
Amen.
Yaani nguvu, kiwango cha nguvu alichonacho mtumishi wa Mungu, uwezo wake ni kuathiri, yani anaathiri kijiji.
Amen.
Na kuna kiwango cha mtumishi wa Mungu anacho nguvu, ana nguvu, nguvu zake za kuathiri zinaathiri tarafa.
Amen.
Nguvu zingine za mtumishi zinaathiri mkoa.
Amen.
Nyingine zinaathiri wilaya.
Amen.
Nyingine taifa.
Amen.
Nyingine nguvu alizonazo mtumishi wa Mungu ni za kuathiri mataifa.
Amen.
Ndio maana kuna watumishi wa Mungu. Unajua kuna watu wanawadharau watumishi wa Mungu.
Amen.
Wanawadharau watumishi wa Mungu. Tena hata wengine hawaelewi ni nini hasa, nini maana ya Mungu.
Amen.
Kuna mtu anaweza akadharau akaongea chochote.
Amen.
Jaribu kuwaza. Kama wewe ni mwanasiasa, siongee habari za siasa yako.
Amen.
Mwanasiasa si anaelewa habari ya siasa yake?
Ndio.
Tumeelewa hichi kitu eh?
Yes.
Na kama mtumishi wa Mungu si anaongea, si anaelewa habari za utumishi wake?
Amen.
Kuna mtu ananielewa eh?
Amen.
Sasa kuna watu wamevuka mipaka kwenye kiwango ambacho wanaingilia hata mahali ambapo walikuwa hawatakiwi kuingilia.
Amen. Amen.
Kuna mtu ananielewa anachosema eh?
Amen.
Unapoona watumishi wa Mungu mahali, ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Ni nguvu ya nini? Ya Mungu.
Na hiyo nguvu ya Mungu katika nchi, katika mkoa, katika wilaya ama katika mataifa, hiyo nguvu inazuia mambo mengi ya kishetani yasitendeke.
Amen.
Amen.
Si unanielewa eh?
Amen.
In other way, kama hakuna watumishi wa Mungu katika nchi, maana yake hakuna nguvu ya Mungu kwenye nchi. Kama hakuna watumishi wa Mungu katika mkoa, maana yake hakuna nguvu ya Mungu kwenye nini? Kwenye mkoa. So usipowatambua watumishi wa Mungu, umeshindwa kutambua nguvu ya Mungu kwenye huo mkoa.
Amen.
Si unanielewa ninachosema?
Amen.
Ukishindwa kuwatambua watumishi wa Mungu kwenye nchi yako, maana yake umeshindwa kutambua nguvu ya Mungu ama uwepo wa Mungu kwenye hiyo nchi.
Amen.
Kuna mtu anaelewa ninachosema?
Amen.
So kuna watumishi wa Mungu wakiongea neno, maana hilo neno lina uwezo wa kusafiri kilomita na kilomita.
Amen.
Tena mwingine akiongea neno, hilo neno lina uwezo wa kubaki na nguvu yake miaka na miaka na miaka. Unajua maneno yana uwezo wa kubaki kwenye ulimwengu wa roho kwa masaa, mengine kwa siku, mengine kwa wiki, mengine kwa miezi. Kuna watu wana uwezo wa kuongea neno likabaki kwenye ulimwengu wa roho miaka hata 5.
Amen.
Miaka 10.
Amen.
Na likaja likatokea.
Amen.
Kuna watu waliongea maneno miaka na miaka, habari za Yesu kuzaliwa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yesu akaja akazaliwa.
Amen.
Kuna watu waliongea maneno miaka na miaka, leo hawapo, waishaondoka, lakini yanatokea leo.
Oh yes. Yes. Amen.
Kuna mtu ananielewa eh?
Amen.
Kuna watu waliongea zamani mambo makubwa kwa habari ya Tanzania.
Amen.
Nataka nikwambie siku sio nyingi yatakwenda kutokea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unanipata sema nakupata prophet. Kama unanipata sema nakupata prophet. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Ma prodigadas. Yes, yes. Kama unanipata sema unanipata. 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 Tafadhali tuendelee. Kama unanipata sema unanipata, tuendelee. Kama unanipata sema unanipata, tuendelee. Hallelujah, glory to Jesus.
Amen.
Nafikiri tuendelee, si ndio?
Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. God bless you, God bless you. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Yes, Mungu awabariki wote, wote, wote mnaonitazama. Mungu awabariki wote mnaoniangalia, Mungu awabariki. God is about to do something. Leo nasikia upako wa kuponya.
Amen.
Ehe, leo Bwana ameweka nguvu ya kuponya.
Amen.
Kwa hiyo kuna nguvu itendao kazi kwenye maeneo mbalimbali kwenye maisha ya watu. Sasa ngoja nizungumzie sasa kwenye eneo la kiroho, alafu baadaye nitazungumzia kwenye eneo la utumishi, alafu baadaye nitazungumza kwenye maeneo mengine. Kuna nguvu itendayo kazi kwenye maeneo mbalimbali. Kuna nguvu itendayo kazi kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kufungua waliofungwa, kwa ajili ya kufufua. You know, nguvu itendayo kazi kwa ajili ya kufufua sio kutoa mapepo. Sio kutoa mapepo.
Amen.
Unakumbuka siku moja?
Yes.
Unakumbuka siku moja? Siku moja Yesu aliwaambia tuvuke mpaka ng'ambo.
Amen.
Unakumbuka?
Amen.
Aliwaambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Maandiko yanasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa akikaa makaburini. Alikuwa akikaa wapi?
Makaburini.
Makaburini. Mchana na usiku alikuwa anakaa wapi? Makaburini. Na Biblia inasema walikuwa wamemfunga kwa pingu na kamba, lakini wasiwezi, walikuwa wanazikatakata. Hebu tuwekee Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Karaba yotoraba yatararaba. Nani anaumwa? Nani anaumwa leo? There is power of healing today. There is power of healing today. There is power of healing. Yoyote anayeumwa, kuna nguvu ya uponyaji leo. Leo leo kuna nguvu ya uponyaji. Yes. On the spot kuna nguvu ya uponyaji. Hallelujah.
Amen. Marko sura ya 5 mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya
Mm-hmm.
Na alipokwisha kushuka katika mashua, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu.
Mm. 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 Mwenye pepo mchafu.
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Mm-hmm. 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 Hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Amen.
Kumbe unahitaji nguvu katika kushinda.
Amen.
Ukiona mahali umeshindwa, maana yake kuna nguvu iliyokufanya ushindwe. Na kuiona mahali umeshinda, kuna nguvu ya kuwezesha ushinde.
Amen.
Kwa hiyo kama unataka ushindi kwenye maisha yako eneo lolote, you need power.
Amen.
Yes. Mm-hmm. Tuendelee. Mm. Wala hakuna aliyekuwa na nini? Na nguvu. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari. Wala hakuna aliyekuwa na nguvu za kufanya nini? Za kumshinda. Wala hakuna aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Tuendelee.
Na siku zote usiku na mchana,
Na usiku zote, usiku na mchana Alikuwako makaburini.
alikuwako makaburini.
Huyu mtu, ile nguvu ilikuwa ina uwezo wa kumfanya akaishi makaburini, akaishi milimani usiku na mchana. Hivi unanielewa? Kuna nguvu inaweza kukudirect, kuna nguvu inaweza ikakupush kwenda kuishi maisha ambayo hutakiwi kuyaishi. Kuna nguvu inaweza ikakudirect ukafanya vitu ambavyo hustahili kuvifanya. Kuna mtu ananiona anachosema? Kabla ya kumlaumu yoyote, waangalie ni kuna nguvu gani ambayo inayotenda kazi kwenye maisha yake kabla ya kumlaumu. Kwa hiyo angalia, huyu bwana huyu alikuwa na nguvu ya kumdirect kwenda kuishi makaburini usiku na mchana. Na maandiko yanasema hakuna mtu aliyekuwa anaweza kumshinda. Maandiko yanasema alikuwa kwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Haleluya. Alikuwa akijikatakata kwa mawe. Ni aina ya nguvu ambayo kimsingi hakuna mtu, maandiko yanasema hakuna mtu aliyeweza kufanya nini? Kumshinda, kuishinda hiyo nguvu. Sasa hebu tuangalie, kuna mtu aliyekuja kuishinda? Hebu tuangalie, tuendelee mstari unaofuata.
Na alipomuona Yesu kwa mbali,
Na alipomuona Yesu kwa mbali, Aha.
alipiga mbio.
Angalia, nguvu mbili zimekutana.
Amen.
Nguvu moja inaenda kuinama, kujisalimisha kwa nguvu nyingine.
Amen.
Alipomuona Yesu kwa mbali, manake akaiona nguvu. Unapozungumzia Yesu unazungumzia nguvu ya mbinguni ama nguvu ya Mungu. Alipomuona Yesu kwa mbali, tuko pamoja, akapiga mbio. Mwambie zako nguvu huzidiana. Yes, akapiga mbio kwenda kufanya nini?
Akamsujudia.
Akamsujudia. Watch this. Maanake kumbuka, anasema mchana usiku hakuna aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Hakuna aliyekuwa na nguvu. Safari tunaona anakimbia mbio kwa Yesu, anasujudu.
Amen.
Maana yake nini? Yesu alikuwa na nguvu, ama Yesu ilikuwa ni nguvu ambayo ya kuifanya ile nguvu nyingine iiname kwa nguvu ile nyingine.
Amen.
Mtu anaelewa anachosema eh? Akapiga mbio. Ehe, akamsujudia. Tuendelee.
Akapiga kelele kwa sauti kuu.
Ehe.
Akasema, nina nini nawe Yesu?
Akasema, Nina nini nawe Yesu?
Mwana wa Mungu aliye juu.
Mwana wa Mungu aliye juu.
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Na kuapisha kwa Mungu, angore anamwapisha kwa Mungu huyo usinitese. Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Maana ile nguvu ya Yesu ilikuwa na uwezo wa kutesa.
Oh, yes.
Oh my God, oh my God. Kwa hiyo ukiwaona watu wanateseka kwenye maisha, wanateseka kwenye magonjwa, wanateseka kiuchumi, wanateseka kwenye ndoa, wanateseka kwenye mahusiano, kuna aina ya nguvu ya kuwafanya watu wateseke.
Yes.
Tuko pamoja? Kila mahali penye mateso kuna aina ya nguvu ya kutesa. Sasa kwa bahati nzuri huyu Yesu Kristo Bwana wetu alikuwa na nguvu ya kutesa mapepo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo pokea nguvu ya kutesa mapepo. Pokea nguvu ya kumtesa shetani na makwala zake. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Sema, I receive power to challenge demons and the devil.
I receive power to challenge demons And devil.
Yes.
Amen.
Makara.
Na ule uko unaosoma anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake vitu vyake vi salama.
Vi salama.
Kwa hiyo yule mtu aliyekuwa anakaa makaburini anafananishwa na nyumba, na shetani alikuwa ni mwenye nguvu juu ya maisha yake. Lakini Yesu alipokuja, mstari hapo 22 anasema lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Kwa hiyo yule mtu alikuwa anamilikiwa na shetani, amefungwa na shetani mwenye nguvu. Lakini Yesu mwenye nguvu alipoenda akamnyang'anya mikononi mwa
akawanyang'anya mateka mikononi mwake.
akawanyang'anya Mateka. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona hapo?
Amen.
Kwa hiyo do you think, angalia huyu jamaa huyu makaburini huyu anasema usinitese.
Yes.
Lakini maandiko anasema cha ajabu hapo nyuma. Anasema usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akijikatakata nini kwa mawe, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Oh, yes.
Lakini this time around akamwona Yesu kwa, kumbuka Yesu hajamkaribia.
Yes. Yes.
Maanake nguvu, kiwango cha nguvu alichokuwa nacho Yesu kilikuwa na uwezo wa kuathiri kilometers na kilometers, miles of miles.
My God.
It was unmeasurable power.
Oh, yes.
It was unshakable power, unquenchable power,
Amen.
Amen.
Unquestionable power.
Amen.
Kwenye kiwango ambacho yule mtu ambaye ilisemekana walikuwa hawana nguvu za kumshinda, alipomuona Yesu kwa mbali alijisalimisha.
Yes. Amen.
Ukiwa na nguvu vitu vinajisalimisha.
Amen.
Ukiwa na nguvu watapiga magoti mbele yako.
Amen.
Ukiwa na nguvu watakusujudia.
Amen.
Ukiwa na nguvu watakuinamia.
Amen.
I command right now this night, may you demons bow upon before you in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Bow up before you in the mighty name of Jesus.
Amen.
May witches and witches bow before you in the mighty name of Jesus.
Amen.
Rabakosambradigabados.
Amen.
Reba, kuna nguvu ya kuinamiwa.
Amen.
Leo watu watakuinamia. I'm telling you, I'm telling you.
Amen. Amen.
Can I tell you something? Kwa nini watu wengi huwa wanaweza kutikiswa na kakitu kadogo?
Tell me, Papa. Oh, yes.
Mtu anatikiswa tu na kahabari fulani.
Oh, yes.
Mtu anatikiswa eti na mtu anaacha kula chakula kwa sababu kuna mtu amemtukana. Kuna mtu amemtishia. Can you imagine? Mtu anaacha, yani mtu anaacha kuwa na raha, anaacha, anakuwa stressed maybe mwezi mzima, wiki mbili, wiki tatu, eti kwa sababu kuna mtu ambaye amemkosesha amani. Hiyo ninatuambia it is lack of power.
Oh, yes.
If you have power, yani ukiwa na nguvu ndani yako, nothing can penetrate in your heart.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna nguvu ina uwezo, kuna nguvu inaweza ikawa ndani yako. Hiyo nguvu, aina ya nguvu iliyoko ndani yako inakufanya unakuwa stable.
Amen. Yes.
Oh, yes.
Inakuwa stable.
Amen.
Unakuwa stable.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Unakuwa stable kwenye kiwango ambacho mtu hakubabaishi.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine akisikia kidogo tu, unanielewa eh?
Amen.
Amen.
Anaweza akatishiwa ka kitu kadogo. Tuko pamoja? Boyfriend wake anaweza akamwandikia message akamwambia mimi na wewe tunaona tusubiri subiri kwanza. Huyu mtu akakonda. Kwa nini? Ukiona namna hiyo, maana yake ndani yake kuna upungufu wa nguvu.
Amen.
Oh, yes.
Amen.
Maana yake kumbuka, kila neno linakujaga na nguvu.
Amen.
Ukiona limechukua nafasi, maana yake ndani yako kuna nguvu ndogo
Yes.
ya kuchallenge.
Amen.
Oh, yes.
Sio kuna mtu ananielewa eh?
Amen.
Kila neno lina nguvu.
Amen.
Kila unachosikia kina nguvu.
Amen.
Positive or negative.
Yes.
Unachokisikia kina uwezo wa kukuongeza, kina uwezo wa kuongeza nguvu, kina uwezo wa kupunguza nini nguvu. Tuko pamoja? Kama una nguvu kidogo na kimekuja na nguvu kubwa ulichokisikia, kitakuchallenge.
Oh.
Lakini kama ndani yako una nguvu, hata kama kimekuja namna hii, ile nguvu iliyoko ndani yako kitapunch.
Amen.
Oh.
Amen.
Naongea na watu hapa leo.
My God.
Naongea na watu hapa leo.
Amen.
Marebekebe labradu baba baba yokoria baba sete lebedebe mandara baba baba yekerenememe rintarana mama.
Amen.
Power can challenge.
Amen.
Yes. Yes, mando robobobo kosantaria bakuria baba sete makora baba basoto roboboko yande lebebebe siti libakara baba reba baba sete rerere.
Receive power in the mighty name of Jesus.
I receive.
Receive power in the mighty name of Jesus.
I receive.
Receive power in the mighty name of Jesus.
I receive.
Receive power in the mighty name of Jesus.
I receive.
Receive power in the mighty name of Jesus.
I receive.
Receive power in the mighty name of Jesus.
I receive.
Kuna saa kuna mtu anajinyonga, ama anajinyonga kwa sababu kuna mambo fulani anapitia. Nataka nikuambie ukiwa na nguvu ita challenge ujinyonge, ita challenge matatizo. Sikiliza, matatizo yanachallengiwa na nguvu.
Amen.
Matatizo yanachallengiwa na nguvu.
Amen.
Shida zinachallengiwa na nguvu.
Amen.
Magonjwa yanachallengiwa na nguvu.
Amen.
Adui zako wanachallengiwa na nguvu.
Amen.
Kila kitu kinachallengiwa na nini? Na nguvu. Umasikini unachallengiwa na nguvu. My God, my God, my God. You need power to challenge everything, every evil things in your life.
Amen.
You need power to challenge. You need power to challenge.
Amen.
You need power to challenge.
Amen.
You need power to challenge.
Amen.
Power can stable you.
Oh yes.
Power can stabilize you.
Amen.
The stabilization in your life, it comes from power you have.
Amen.
Makerebebe kotaya. Sumbilimbimbi kayende bayo. Mantolobokoboki ya mandoro.
I receive.
Zinlele mengele kuyanduva handa.
I receive.
Lindo hondo boko ya mande kia koko.
I receive.
Seki anda mande ko ya palasodia.
I receive.
Mandalia sontolia mandala nama.
I receive.
Perianda rama suntelelebeke.
I receive.
Karianda baba sentelele hinda.
I receive.
Parunde bebebe santuli bibi kianda baba sonto kiaba.
I receive.
Lerebido subra adeliba.
I receive.
Manto kila bahazo. Luzikia pakolia kokosiku luminda akolebende lekiazo. Suvili vivikeze lemeheke. Manguya mango kokosondo. Parongo kokosiantaria makelebida.
I receive.
Risonto koloromondia. Repeleke pelepe suti liba. Resiki lipalato.
I receive.
Rasiki lipito. Mosoko lokuva ate. Jindu humba handa karana masuntalana. Resiki palo kozanta la diamante. Suvili kipra atele de mahanda lato. Supala katushe telegita balasite legebelebe. Mantuli bahazekia talada. Makorobobo satayaba. Unaposikia yule mtoto akakua akaongezeka nguvu.
Amen.
Yule mtoto akafanya nini? Akakua akaongezeka nini? Nguvu. Yule mtoto akakua akaongezeka nini? Nguvu. Unajua kuna kitu ukimwambia mtoto mdogo, ukimwambia mtoto mdogo, kuna kitu ukimwambia mtoto mdogo, kwa nguvu alionayo, katoto kadogo kanaweza kakakosa hata amani ya kula chakula.
Oh yes.
Kanaweza kakaogopa. Lakini kuna kitu kimwambia aliyekuwa. Aliyekuwa.
Yes.
Yaani sijui anaona nini.
Amen.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho yule mtoto akakua akaongezeka nguvu.
Amen.
You can challenge those who don't have power.
Yes.
Unaweza ukawa challenge.
Amen.
Lakini huwezi kumchallenge mtu mwenye nguvu.
Amen.
Kwa hiyo yani nguvu zako ziongezeke katika jina la Yesu.
Amen.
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 Hata wachawi wakitaka kumloga mtu. Wachawi wakitaka kumloga mtu.
Oh yes.
Wachawi wakitaka kumloga mtu, wakitaka kumfanyia mtu kitu, kabla hawajafanya huwa hawakurupuki kufanya. Lazima waangalie kiwango cha nguvu ulicho nacho.
Amen.
Je, wanaweza kukichallenge?
Amen.
Wakiona kwamba wameshindwa kukichallenge hicho kiwango cha hicho nguvu, huwa wenyewe sasa wanaenda kuongezaga nguvu. Wachawi wanaenda kuongezaga nguvu kuzimu. Na kwenye madhabahu zao wanaenda kuongeza nguvu.
Amen.
Mahali pekee pa kuongeza nguvu kwa Mkristo ni kwenye madhabahu za ibada.
Amen.
Makarabakatayaba, karabakatayaba, rikorobokotoyobo, mashekelebelebe, rusabila basubrilibediga, maturabakoterina mande, rebakatayaba.
Amen. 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 Amen.
That's why Jesus aliwaambia wanafunzi wake, msitoke hapa mjini mpaka nini?
Amen. Mvikwe uweza.
Mpaka mvike uweza.
Oh yes.
Which means msitoke bila nguvu.
Oh yes.
Maana mkitoka bila nguvu mtakuwa kitoweo kwa wengine.
Oh yes.
Kwa hiyo Yesu ikabidi awaambie msitoke hapa kwanza, subirini kwanza niwavike nguvu.
Amen.
Niwavike nini? Nguvu. Kwa ajili nini? Ya kuchallenge huko mnako kwenda. Ya kuchallenge kabla ya kuchallenge.
Oh yes.
Makea na masuda ya badezo.
Amen, amen.
Rebakata ya basure.
Akawaambia nanyi mtapokea nguvu akisha wajilia Roho Mtakatifu Amen.
juu yenu. Makarabasuta.
Amen.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, akaongezeka nguvu.
Amen. Amen.
Kukua kunaendana na kuongezeka nguvu, au kuongezeka nguvu kunaendana na kukua.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa kukua, je, ni kukua kimwili? No. Kukua kwenye knowledge and understanding of the word of God. Yaani kukua katika Mungu. Unajua kuna kukua katika Mungu. Unajua kuna watu wako kama kanisani lakini hawajawahi kukua.
Oh yes.
Sio, umeelewa? Yaani kama ambavyo unaona mtoto akizaliwa wa kawaida wa kimwili anakuwa mpaka anaota na ndevu, anaota na vitu vingine vinaotaota. Ndivyo ambavyo mtoto wa kiroho unatakiwa uongezeke unapokuwa, maanake kuna vitu, kuna nguvu ziongezeke.
Amen.
Kuna mtu anaelewa anachosema?
Amen.
Kuna nguvu zifanye nini? Ziongezeke. Makora baba rikabakosianda baba bakoria baba sete rabakosianta lalabasete lebeki rebeke bebebe santo kia barababa rikapaladofsi delebedebe rabako. Sema I receive power to challenge. Sema tena, I receive power to challenge. Sema tena, I receive power to challenge. Rakapakosianta la baba baba rikapakasotolia bante lizente kibranito sotolomonte yantalede zikilibi nkokoshinka taladime onde bia kadundebe sumbriminga kanzo intelebino santilabi ushaliga antile zinga makulike zinko ba anteligamba mandoriante kibra anta kirada bababa makoriante shintorianta pironte paruka sunterianta makurantara nando. Time is coming.
Oh, yes.
Masaa inakuja ambayo kuna watu hawatasubutu hata kuwanyoshea vidole watumishi wa Mungu wala hata kuwasema vibaya.
Amen.
Mashunte kiranama reko shanta ranama roko pariante kiro makuriante rinto pa arinte jeketira namande risunti kira nanda banda resubili kinto pa aragido bosantia ba resekila ba ande riko pra ante ledima ande riko pakuja taradaba riko sataradaba riko pra intorono ma ante. Kila aliye challenge nguvu ya Mungu, hiyo nguvu itamdidimiza chini, hiyo nguvu itamshusha chini. Lakini kila aliyetambua nguvu ya Mungu, hiyo nguvu itamuinua. Ukitambua nguvu ya Mungu mahali, hiyo nguvu inatumika kukuinua. Usipoitambua hiyo nguvu ya Mungu, inakushusha chini. Anasikiliza nikwambie, nguvu za Mungu ni hatari sana. Nguvu ni hatari sana. Ukitambua uwepo wa nguvu, hiyo nguvu inakuwa upande wako, inakunyanyua. Lakini usipoitumia inageuka pia upande wako, inakushusha. Kuna mambo mawili hapa, kuna mambo mawili. Apart from nguvu za shetani, nguvu ya Mungu yenyewe inaweza ikafanya kazi kinyume na mtu endapo wewe umeichallenge ama umeenda kinyume na hiyo nguvu ama umeshindwa kuitambua.
Amen.
Ni maombi yangu usiku wa leo uitambue nguvu ya Mungu ili isitende kazi kinyume chako.
Amen.
Ukiitambua itakuwa upande wako, itakuinua, utafanikiwa, utakuwa tajiri.
Amen.
Oh my God, rabo shanta rinda bahende riso porodo bo santi arabaya. Thank you Lord, thank you Lord. Thank you Lord, thank you Lord. Makora baba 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 baba. Rekapakosia tarada. Rikepele bebe bebe. Rapakosika tarada bas. Rikatarada baba baba baba. Yesele bebe bebe. Narudebe zunta kila banda. Riba baba baba shanta kira baba baba shete. Riba baba baba. As I'm talking right now, I feel power.
Amen.
I feel power to prophesy.
Amen.
I feel power to heal.
Oh, yes.
Raso, as I'm talking right now, Makurandama sinderiandada.
Amen. Amen.
Makuriandaraba. Let the power of God challenge every problem, every problem upon your life in the mighty name of Jesus.
Amen.
Makuranda basatranda baba. Let the power of God challenge your enemies wherever he is, wherever they are, in the mighty name of Jesus.
Amen.
Let the power of God challenge the power of poverty in your life in the mighty name of Jesus.
Oh yes. Amen.
Makora baba babo. Kira baba basete reba koria baba sete. Kira baba basete. Rika baba baba sete riba baba baba. Kila mtu anayeniangalia leo, kila mtu anayeniangalia leo, na kila mtu anayeangalia live leo, kuna nguvu ya kuchallenge.
Amen. Amen. Amen.
Kuna nguvu ya kuchallenge kila situation kwenye maisha yake.
Amen.
Yes, every situation in your life, let the power of God challenge it.
Amen.
Makoria sinta biranama rino kozandianda bakurie rindo ushiandagu bebiga kanda bango rosumbi anga doya mangedo rankapa kuzandaba. There is power to challenge diseases. There is power to challenge poverty. There is power to challenge your problems.
Amen.
There is power to challenge your enemies.
Amen. Amen.
There is power to challenge witches and witchcraft. There is power of challenge them.
Amen.
Makora bababato.
Amen.
Ribababato shantakia bando sende.
Oh yes.
Rika baba baba. Rika paya. Rika pa. Can I tell you something?
Tell me, Papa.
Amen.
Can I tell you something?
Tell me, Papa.
Nguvu ya mtu ina uwezo wa kuongezeka ndani yake kulingana na anavyoongea,
Amen.
Oh yes.
na ina uwezo wa kupungua ndani ya mtu kulingana na anavyoongea. Kwa hiyo kuna maneno ambayo ukiongea yanachochea nguvu yako ndani, nguvu ya mtu inachochea nguvu ndani,
Amen.
Amen.
na kuna maneno ukiongea inapunguza nguvu ndani.
Amen.
Kuna vitu vingi vinapunguza nguvu, lakini acha leo niongee maneno yako, ukiri wako inaweza kawa ni sababu ya kuongeza nguvu kwenye maisha yako ama kuipunguza nguvu.
Amen. Yes. Amen.
Sisi tunaelewana leo?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Rabakushiata rebakushiata riadabos rebakushata riadabos rebababa seteria rabababa. Kwa hiyo kuna maneno unatakiwa uongee, yes, ya kuongeza nguvu
Amen. Ndio.
Amen.
ndani yako, na kuna maneno ukiongea yanapunguza nguvu,
Amen.
Amen.
yanapunguza nguvu. Kwa hiyo kuna watu wamepunguzwa nguvu kwa maneno yao wenyewe, na kuna watu nguvu imeongezeka kwa maneno yao wenyewe.
Oh yes. Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya. Lakini pia nguvu pia ya mtu inaongezwa kwa imani pia.
Amen.
Amen.
Imani ulionayo inaweza ikaongeza nguvu ndani yako.
Amen.
Rasakapalada likorodoboledebesia labadoskiada ritaladabaselelebele rakalabakujelebina resakatalabayetelima rekapapapakozie tiledemino koriadalados makoradebesie pradigaladoskida mikrodila hadesquini mehende masolo bodekebra hateliadaba raseketererebo satarama makura dabasetelelebo. Nasikia neno linasema healing, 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 deliverance.
Amen. Amen.
Yes, I see maneno ya deliverance, healing, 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 healing. Masokotolobo ratsakatalababababa. Kuna nguvu ya kuponya mpaka ukimwi.
Oh yes. Amen.
Kuna nguvu ya kuponya magonjwa karibia yote.
Amen.
So if you believe on that power, if you believe in that power, oh my God, you will be healed in HIV.
Amen. Amen. Amen.
Karabakosiantaledeb parodobokosiantariadados rikalabakoriendelebekeria roselemekilala rinkalamangu shenteleme. Unaweza kushare broadcast makaradaba, na mtu yoyote anayeumwa, mtu yoyote anayeumwa unaweza ukashare. There is healing, there is deliverance. Wote mnaoniangalia, deliverance, healing, deliverance, healing. Maproguda basombra angakabaya rekepepepepepe. Na kama umenielewa sasa hivi, kuna kiwango cha nguvu. Kitendo cha kunielewa, kuna kiwango cha nguvu kinaingia ndani ya mtu kulingana na kuelewa.
Amen.
Nguvu zinaingiaje ndani ya mtu? Nguvu zinaingia ndani ya mtu kwa kiwango, kwa namna ambavyo unamuelewa Mungu na unafahamu vya Mungu zaidi.
Amen.
Yes.
Makarabababa. Sio kujua maandiko, kadri ambavyo unaelewa. Unaelewa zaidi vya Mungu, unaelewa kwa hivyo Mungu unamuelewa kupitia mtumishi wa Mungu anapohubiri na kufundisha.
Amen.
Kama ukifanikiwa kuelewa, maanake kuna kiwango cha nguvu kinaingia.
Amen.
Ukimuelewa kwa ukubwa, kuna kiwango cha ukubwa cha nguvu kinaingia.
Amen.
Na ukimuelewa kwa udogo, kuna kiwango cha udogo cha nguvu kinakuingia.
Amen.
Makeri andusa rengo kuve entelevese zumvili inko kosimble imbielebia kuve matubile ingo umba anda sireni ba anto resumbili ingo lamingo emeitaliama zekilimondo ba antelekijo ni maande resikiliminga ankayanto resekelemingo korombombekia singilimbi ankaso vie entele parunte silimve shunti inkala anto bri intekila anto parasikilinko korompa antaladanto resekitala antalento baiboshente enkiri ko omparadisinte keresu inki pra akotoriamande resekentelia mandalaba. By the power of God, watu watakutafuta, watu walioenda mbali na wewe watakutafuta, watu waliokukataa watakukubali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Makoramanderebosataraba. I challenge wale watu ambao walikuacha manto, they will phone you. Makeri anturi anteri antere binto masumbi inkaradia maande parasquiti indelemo. There is power, there is power to challenge them matu looking for you. Makuribese elebenso mashontobika radabantolebe resibla ankokopia taladaba. Wengine kazi zitawatafuta.
Amen.
Makuri anteli ya banse, wengine watatafutwa kuombwa msamaha. Risompli ikepebebe, wengine fedha zitawatafuta, wengine magari yatawatafuta.
Amen.
I command, I release power in spiritual realm, in the physical realm. Makuria mama, wherever you are, if you need a car, I command it by the power of God.
Amen.
That car, may you receive it in the name of Jesus. May you receive it in the name of Jesus. May your car come to you in the mighty name of Jesus. Parone mesinda bayadaye. Rapakosia. Wengine kazi zitawatafuta. Karabakosia ntelebe kila basotelebe. Makorababa sotokoshi. Rikabakoshike telekebelebe. Ratakilebendo todobosia. Rakabakosia ntalaba. Kuna mtu unaniangalia. Kuna mtu unaniangalia. Kuna mtu unaniangalia. Kuna mtu unaniangalia na unamfahamu mtu ana tatizo la mguu. Ana tatizo la mguu na naona ni mguu wa kulia. Kuna mtu ana tatizo la mguu wa kulia. Kama kuna mtu unaniangalia na kuna mtu ambaye ana tatizo la mguu, haraka sana, haraka sana, mashe, wewe niambie, hata kama hayuko karibu na wewe, hata kama yuko mbali na wewe, I will say something.
Oh yes.
Makora, na that part, the power of God gonna hit you, the power of healing. Mapradigoduski de bedebestu dabaye. Zenlibi indekelebedika daduski bedebidada. Redebelebesudi labadebido. Rikolobosa intelibe andelia makuvre idaledusa. Mekoradiba la antekiro numo shitelebindo. Resekepele inundo mosa mpre inkokoshi antaliga bande. Lisu mintekiza anteligo mako. Liko munku sinkilibiko kosanka la kinto. Misunkila antekiamande. Riso pala kuza tala dino. Resupra antelito praata. I arrest spiritual realm right now in the mighty name of Jesus.
Amen.
Na uarrest ulimwengu wa roho kwa ajili yako kuanzia sasa.
Amen.
May you receive what you need. May you receive your miracle. May you receive your healing. May you receive your house.
Amen.
May you receive your, by the power of God.
Amen.
Receive your house.
Amen.
Receive your deliverance. Receive your wife.
Amen.
Receive it.
Amen.
Receive your husband.
Amen.
Receive it.
Amen.
Makosia paledia mahande. Karadabasetele. Rikapakosia tarabababa. Yesa karabakoteneme. Rikokokosata kaba. Rikabakosienteligebegish. Mantokoria delebe. Rakabalados kidaladada. Matara kumtu naye niangalia, unamfahamu mtu ana tatizo la mguu. As I'm talking right now, The power of healing, it can hit somebody. Mashopra italadis kuromonda yete paradebelebe sile kuda balada makeredebebebebe rakala bababayos kabayote masobele gushebelebe rikopa anteligabaso masobla ikelebeda mantoleme sonkalaba anko porada bakoria zinkorianta lengo munka inkebe ensentili inkoba anko regelebo santa lido monta makunte incentila anke kishimino risominta alatanama. Power. You need power.
Amen.
Unahitaji nini?
Power.
Unahitaji nguvu.
Amen.
Unahitaji nguvu.
Amen.
Kila eneo la maisha yako unahitaji nini? Nguvu. Kama uko tayari kwa ajili ya nguvu. Sasa nguvu, naweza nikatamka neno likaja na nguvu na ikawa ni nguvu kwenye maisha yako.
Amen.
Unajua maandiko yanasema wakati Mariamu anapewa salamu na malaika Gabrieli, akasema salamu hii ni salamu ya namna gani? Aliambia Roho Mtakatifu atakujilia juu yako kwa nguvu
Oh yes. Amen.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Amen.
Kwa maana kitakacho kizaliwa ni kitakatifu.
Amen.
Umeona hicho kitu?
Amen.
Kama Mariamu alibeba mimba na akafunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wewe ni nani?
Oh yes. Amen.
Maana hata ujauzito wako inabidi ulindwe na nguvu.
Amen.
Amen.
Uwe surrounded na nini?
Na nguvu.
Na nguvu.
Amen.
Makarabakosia. Sasa not only ujauzito, mambo yako mengi yanahitaji yalindwe na nguvu.
Na nguvu.
Makarabasotorobo rebabababasete rikabababa.
Amen. Papa, hapa kuna neno la confirm ulichokisema kwamba namna ambayo inaweza ikaongeza nguvu ama ikashusha nguvu ni kile unachokikiri.
Yes.
Unaona hata Mariamu hapo baada ya malaika kumtokea alisema na iwe kwangu kama ulivyosema.
Na iwe kwangu kama ulivyosema.
Amen.
Akupanchi.
Amen. Kulingana na Mithali 18:21 inasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi.
Amen.
Ina maana mtu anachokikia.
Kuna nguvu kwenye ya mauti na kuna nguvu ya uzima kwenye kinywa cha mtu.
Yes. Amen.
In other way, kuna nguvu ya uzima.
Amen.
Kuna nguvu ya mauti.
Amen.
Yes.
Amen.
Marabakosianta. Ehe. Tuendelee. Mashoteri ya baba. Ndio.
Na kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba hata kama unapitia wakati fulani mgumu, wewe unatakiwa utamke ushindi, kwa maana katika kutamka kuna nguvu.
Kuna nguvu.
Kwa hiyo nguvu ile inaleta mabadiliko.
Amen.
Inaweza kuichallenge ile hali mbaya inayokupata ikageuka.
Amen.
Yes. Na kuna mahali ambapo kwenye Biblia ambapo Yesu alikuwa anasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki kiniepuke.
Amen.
Lakini sio mapenzi yangu, mapenzi yako yafanye yatimie.
Yatimie.
Maandiko yanasema akamtia nguvu.
Malaika wakamtia nguvu.
Malaika wakamtia nguvu.
Amen.
Kama Yesu alitiwa nguvu, aliongezewa nguvu.
Amen.
Wewe ni nani?
Amen.
Maana ile nguvu ni ya kukabiliana na ile hali aliyokuwa anaiendea.
Amen.
Ile nguvu ni ya kukabiliana na ile ya kushinda.
Manake Yes.
asishie njiani kwa ajili ya kuwaokoa wanadamu. Kwa hiyo Yesu hakutiwa nguvu kwa ajili yake, alitiwa nguvu kwa ajili yetu ili amalize ile kazi ya kuokoa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unahitaji nguvu.
Amen.
Ya kuanza na kumaliza jambo fulani kwenye maisha yako.
Amen. Yes.
Hallelujah, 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 hallelujah. Kerabakosianta leberebe.
Amen.
Rikarabakosiantaraba. Thank you Jesus. Tunaendelea, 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 tunaendelea. Unahitaji nguvu. Kumbuka somo langu inaitwa nguvu itendayo kazi. Yes, nguvu itendayo kazi. Jioni ya leo, kila nguvu itendayo kazi kinyume ya chako ninaipindua kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Nguvu ya mizimu.
Amen.
Nguvu ya mizimu.
Amen.
Nguvu ya mizimu.
Amen.
Nguvu ya shetani.
Oh, yes.
Nguvu ya uchawi.
Amen.
Ninaipindua hiyo nguvu kuanzia sasa.
Amen.
Haitatenda kazi kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Upande wa baba yako, kwenye nyumba ya baba yako, hiyo nguvu ipinduliwe kuanzia sasa.
Amen. Amen.
Sikiza nikwambie, kuna namna, hivi unaelewa. Umezuiliwa sana miaka mingi.
Yeah.
Wewe kuna namna ambavyo unatakiwa kuwa.
Amen.
Yes. Kuna nguvu inashindana na wewe Ili usiwe yule mtu uliyetakiwa kuwa.
Amen.
Maana wewe ni mtu unayetakiwa kuwa mtu aina fulani ama mtu fulani hivi.
Amen.
Lakini kuna nguvu inapambana na wewe.
Amen.
Kuna nguvu inashindana na wewe.
Amen.
Usiwe yule ambaye unayetakiwa, usiwe mwanamke uliyetakiwa kuwa, usiwe mwanaume uliyetakiwa kuwa, usiwe mchungaji uliyetakiwa kuwa, usiwe mtume uliyetakiwa kuwa, usiwe nabii uliyetakiwa kuwa, usiwe mama bora uliyetakiwa kuwa, usiwe mfanyabiashara uliyetakiwa kuwa, usiwe mfanyakazi uliyetakiwa kuwa, usiwe baba uliyetakiwa kuwa.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Hiyo nguvu inayoshindana na wewe jioni ya leo, I challenge that power by the power of God in the mighty name of Jesus.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Paradebedebe sudabaya.
Amen.
Rukadabadabadabayete.
Amen.
Ndarabakanta yando kuriende besianda bayato rungi piko shanka dia badeskudia malebebebe mbakuya kete yada makura baba basoti yandele bekuji reba konzentele bediba yente kila barada basote riaba materene moshanta riadaba matere.
Amen.
Andika, nitakuwa niliyetakiwa kuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Nitakuwa niliyetakiwa kuwa katika jina la Yesu. Nitakuwa niliyetakiwa kuwa katika jina la Yesu. Nitakuwa niliyetakiwa kuwa katika jina la Yesu. Nitafanikiwa kama ilivyotakiwa katika jina la Yesu. Nitatajirika kama ilivyotakiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Gerada basotoriaba. Thank you Jesus.
Amen.
Ili somo hili, nguvu itendayo kazi, itakuwa na kitabu chake siku sio nyingi.
Amen. Amen.
Yes, kitabu chake kitatoka siku sio nyingi.
Amen. Amen.
Nguvu itendayo kazi. Sema nguvu itendayo kazi.
Amen. Nguvu tena.
Andika, nitakuwa nitakiwa kuwa katika jina la Yesu. Nitakuwa niliyetakiwa kuwa.
Amen.
Nitakuwa niliyetakiwa kuwa.
Amen.
Nitaishi maisha niliyotakiwa kuishi katika jina la Yesu. Yes, nitamiliki nilivyotakiwa kumiliki katika jina la Yesu.
Amen.
Nitavipata nilivyotakiwa kuvipata katika jina la Yesu. This night, huu ni ukiri wako. Kuna nguvu kwenye haya maneno, kwa sababu maneno yametoka kwenye kinywa chenye nguvu.
Amen.
Nitakuwa niliyetakiwa kuwa. Nitaishi maisha niliyotakiwa kuishi.
Amen.
Nitamiliki nilichotakiwa kumiliki. Nitaolewa niliyetakiwa kuolewa naye. Nitakuwa niliyetakiwa kuwa.
Amen.
Nitaendesha gari, magari niliyotakiwa kuendesha.
Amen.
Nitajenga nyumba niliyotakiwa kujenga.
Amen.
Nitapanda cheo nilichotakiwa kupanda.
Amen.
Kera baba okosianta lebehende.
Amen.
Kuribate lisotwebele shungili mingo kunda bayantele mekuje lazumini inga karada domino rekoko kuntarianta kilebehento rika. Nitakuwa kama nilivyotakiwa kuwa. Nitakuwa kama nilivyotakiwa kuwa. Matelekuja ntelebehenda kure ratalebes shukelebe hanko makurabaketielebe tirina hande kera na masenteleme nenda baba. Kila nguvu inayotenda kazi kinyume chako iondoke kwenye maisha yako kuanzia sasa hivi.
Amen.
Ninaongea na kila nguvu inayotenda kazi kwenye maisha yako kinyume chako iondoke kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Maparado siata imekuwa.
Amen.
Kila mtu aliyeandika hapo imekuwa. Kila mtu aliyeandika hapo imekuwa. Get prepared to receive your miracle.
Amen.
As you declare. Kama ambavyo umeandika, haujaandika tu kwenye hii broadcast live, umeandika kwenye ulimwengu wa roho. Yes, mbingu zimesikia.
Amen.
Na malaika wamesikia.
Amen.
Makarababa sotoria baba baba. In the mighty name of Jesus. Now I want to pray for you. Yes, we don't have, there is no need to have more time here. These people, hawa watu ni watu wonderful ambao wameniangalia, na kuna watu wameniangalia kwa siri. Lakini nataka umeniangalia kwa siri ama kwa uwazi, umebarikiwa.
Amen.
Umebarikiwa. Father, in the mighty name of Jesus, I bless your people.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
I release power of God to challenge every problems in their lives.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
I release the power of healing.
Amen.
Healing sicknesses.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
HIV, get out by the power of God.
Amen.
HIV, get out in the mighty name of Jesus.
Amen.
I release power upon them.
Amen.
In the mighty name of Jesus. The power of prosperity.
Amen.
The power of wealth.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
The power of challenge the enemies.
Amen.
In the mighty name of Jesus. The power of enable them to receive money every corner of this world.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Nafungulia nguvu juu yao. Nafungulia nguvu ya fedha. Nafungulia nguvu ya fedha.
I receive.
Nafungulia nguvu ya utajiri. Nafungulia nguvu ya kuponya magonjwa katika jina la Yesu. Ninafungulia nguvu ya Mungu juu yao katika jina la Yesu. Receive that power in the mighty name of Jesus. I speak healing by the power of God. I speak healing by the power of God. I speak deliverance by the power of God. In the mighty name of Jesus. Let the power of God eat the power of the devil in the mighty name of upon your life. The power of witches and sorcerers in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let the power of God hit the power of poverty in your life in the mighty name of Jesus. Let the power of God hit the power of depth in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The name of Jesus is the power of healing. The name of Jesus is the power of deliverance.
Amen. Amen.
The name of Jesus is the power of getting rich. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Receive power.
I receive.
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 In the mighty name of Jesus. You will testify. You will testify.
Amen. Amen.
You will testify.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Amen. Shalom. Leprodobosada.